Matumaini yangu ni mzima buheri wa afya, wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Bana Sports Lady Rehema Hamisi, nipo na habari kutokea katika viwanja tofauti tofauti, lakini pia nje ya viwanja. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unahabarika kwa habari kadha wa kadha, na nipo na habari kutokea pale ndani ya Simba Sports Club. Kuna nini ama kumejiri nini? Tunajua kwamba sasa hivi ni tetesi za usajili, lakini Simba wameambiwa kwamba hawana hela ya kumlipa nyota wa kikosi cha Al Ahly Walter Bwalya ambaye anatajwa kuibukia ndani ya kikosi hicho. Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa imepanga kufanya maboresho kwenye upande wa safu ya ushambuliaji, huku jina la Bwalya ambaye ni mali ya Al Ahly likitajwa. Mshambuliaji huyo alikuwa akitajwa kuwaniwa na Simba Sports Club kwa muda mrefu tangu akikipiga ndani ya Nkana FC ya Zambia, ila ikawa ngumu kwa mabosi hao kumpata, akaibukia El Gouna. Akiwa ndani ya Al Ahly ya Misri ameshindwa kuonyesha makeke ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo linawafanya mabosi wafikirie kumuuza. Kwa mujibu wa wakala wa nyota huyo Paricha Chikoye amesema kuwa ni kweli mchezaji huyo mabosi wake wanataka kumuuza ili kuibukia ndani ya Simba Sports Club, ila kuibukia ndani ya Simba Sports Club itakuwa ngumu kutokana na mkwanja. Ipo wazi kwamba Al Ahly wanataka kumuuza mteja wangu kutokana na kuona kwamba huenda ni mfumo wa timu yao hiyo, hamna namna, lazima wamuuze. Imekuwa ni tetesi kwamba anahitajika na Simba, ila ukweli ni kwamba Simba hawana uwezo wa kumlipa fedha ambazo tunahitaji kutokana na mkataba wa kule Al Ahly. Kumpata Bwalya sio jambo jepesi na sisi tunahitaji fedha kubwa na siwezi kukutajia kwa sasa hivi, tusubiri tuone, amesema meneja huyo. Kwa hivyo Simba kuweza kumpata Walter Bwalya itakuwa ni ngumu kidogo kutokana na fedha yake kuwa ni ngumu, I mean ni kubwa zaidi. Kwa hivyo amefunguka bosi mwenyewe kwamba kwa upande wa Simba na mkataba ambao anao kwa Al Ahly ni ngumu sana kuweza kumnunua mchezaji huyo kutokea kwa magwiji wa Misri Al Ahly. Tusubiri tuone, ni time ya muda tu kwamba itatuambia, na endapo tu Simba Sport Club watafanikisha kuinasa saini ya mshambuliaji huyo hatari Walter Bwalya, itakuwa basi ni jambo jema na itakuwa ni good news sana kwa upande wa wana Msimbazi. Embu tusubiri, embu tuone Simba wataweza kweli? Wakiweza watawezeshwa, wasipoweza wenye kuweza watamchukua Walter Bwalya. Mimi ni Sports Lady Rehema Hamisi, nikusihi tu kwamba unachotakiwa ni kuendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kuhakikisha kwamba unaendelea kujinyakulia habari zetu kadha wa kadha, kwa kuwa habari zetu ni za uhakika na zenye kuaminika. Endelea kutufuatilia Dream Online TV, kaa karibu na sisi, tuna habari nyingine nyingi kadha wa kadha. Usisahau tu kuacha maoni yako.